Famanhaju ahli sunna wal jamaa huwa dinu llahi alhaq, ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya haq. Walihadha yaqulu Shaykh al-Islam wa mufti al-anam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala fi bayani tariqati salaf, akiwa akizungumzia na kuibainisha njia ya salaf, faqala rahimahullahu ta'ala wa tariqatuhum, na njia yao ahlus sunna wal jamaa hiya dinu al-islam al-haq, ndiyo dini ya Uislamu wa haq. Njia ya ahlus sunna ndiyo Uislamu wa haq, alladhi ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dini ambayo kamtumiliza nayo Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema rahimahullahu ta'ala, lakini pale alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba umma wake utafarikiana ala 73 firqa, utafarikiana juu ya mapote au makundi 73, kulluha fi nnari, yote yatakuwa motoni isipokuwa ni moja, nalo ni jamaa. Asema rahimahullahu ta'ala, sasa wakawa wale walioshikamana na Uislamu, Uislamu wa sawa sawa ule wenyewe almahdh alkhalis, uliotakasika na taka zote, mambo ya kuchomekwa, wakawa hao ni ahlus sunna wal jamaa. Kwa maana ya kwamba ukiutafuta Uislamu elimu yake na misingi yake, andama njia waliopita ahlus sunnah wal jamaa.